Boss Nyau Online TV. Online TV.
Watoto saba wananiangalia mimi kama mama yao, sina msaada wowote.
Sina msaada wowote.
Nikiangalia mimi mama mtu mgonjwa, hakuna anayeweza kunisaidia hata kwa nusu ya chakula labda.
Ndio. Aha.
Sina pa kukaa, nahangaika majumbani mwa watu, maana baada ya mateso mengi yule bwana akaamua bora niache anifukuze mwake, anifukuze na watoto wangu. Sina pa kukaa.
Sasa alipotoroka ilikuwa mnaishi wapi kwa hapa Zanzibar?
Kuna kakaangu ilikuwa naishi naye, lakini mke wake ikawa hapendi mimi niishi mule ndani, ananifanyia vituko zaidi ya yale ambayo kuwa nimekutana nayo kule. Nikakaa nikaona sina jinsi, ndio nimo nakaa, nadhalilika, nateseka na wanangu. Ila kitu kikubwa jamani, Waislamu wenzangu, naomba mnisaidie. Kitu cha kwanza nipate sehemu ya kukaa na watoto wangu, niweze kutibu matatizo yangu ya moyo. Unapokuwa mgonjwa, hakuna anaokutaka wala anaokuhurumia wala anaoweza kukusaidia. Na waombeni Waislamu wenzangu, na waombeni Waislamu wenzangu, nisaidieni na shida zangu. Nahitaji kwenda hospitali. Mimi kwa sasa naishi kwa mama mmoja, amenifadhili kwa muda tu, anapikapika uji na mimi namsaidia ili kupata riziki na watoto. Kakaangu aliamua kunifukuza, kunitimua ndani ya nyumba yake, akasema kila ninapokwenda na kurudi nasikia hili na lile, hili na lile, kwa hiyo bora utoke ndani tu, haina haja yote ya kukaa huko.
Nao ndugu yangu, tutaendeleza mwendelezo wake tufikie hapo, lakini mama huyu Salma, lengo la mazumuni kuzungumza yote kwamba baadaye tumpatie msaada na tusaidiane, manake Uislamu ni kusaidiana wakati mwingine panapostahili kusaidiwa mtu. Na mama huyu ana mengi ya kuyasema huko mbele, kuna vitu vingi tutavijua kwamba dunia hii iko vipi. Huyo mwanaume aliomoa kwamba kuna vitimbi vingi alifanyia na akapitia katika maswala ya kichawi, wazee wangu wasomao, tutapata kujua zaidi mbele.
Boss Nyau Online TV. Online TV.